A growing crisis is being witnessed in the country's transport sector as delays by the National Transport and Safety Authority in issuing new vehicle number plates continue to paralyze operations for transporters and private vehicle owners alike. Commercial transport operators are among the hardest hit, with newly acquired vehicles remaining grounded despite owners having fully paid for registration and licensing requirements. The truck owners are suffering significant financial losses because their vehicles cannot legally operate without number plates.
Number plates huwa zina delay sana sana, zinakawia muda mrefu, na wakati zinakawia, ukienda kwa barabara ukiwa na zile namba tumeandika tu na marker pen ama nini, unasumbuliwa na serikali. Sasa tumewekwa kwa crossroad, hatujui utaenda pande gani. Na unaona wewe ukikuja ushikwe na pande ya traffic, wanakwambia maneno ya number plate hiyo ni ya NTSA. So hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, inarudisha biashara chini.
KRA bado hawajalipa NTSA, ndio NTSA waweze kulipa contractors. Ile pesa haijapewa, hatuna KY. Zote KDY hazijatoka. It is in millions. Na swali tunauliza, hii pesa kwa sababu sio pesa ya serikali kutafuta, ni pesa wenye magari wanalipa mbele. Kwa hivyo hii pesa yote ishalipwa. Hii pesa imekwenda wapi? Sisi kama road safety tunaona board vile inajaribu kufanya kazi, tunaona hata DG huyu mpya anajaribu, lakini ni kama kuna state capture hapa, manake hawawezi fanya vile wanataka kufanya.